Karibu Bongo Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Kibongo bongo, kama huna bando basi unaweza kuona jinsi unaumwa hivi, umeona? Yani bora ushinde kula kuliko kukosa bando, kwa sababu dambu dambu mwingi utaukosa bana. Wema Sepetu leo kupitia Instagram yake kwenye story kule aliwapa nafasi mashabiki ya kuuliza chochote ambacho wanataka kufahamu. Umeona eh? Sasa mashabiki kama unavyojua nao wakipewa nafasi huwa wanamiminika tu, hawanaga dogo hata kidogo. Na nikukumbushe tu kwamba Wema Sepetu alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma, na pengine fame ya Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa au kwa namna moja ama nyingine iliongezeka baada ya kuingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Umeona miaka ya nyuma hiyo. Sasa Wema Sepetu aliwapa nafasi leo mashabiki ya kutaka kufahamu chochote, yani kama wana maswali yao wanataka kufahamu chochote, basi it's better wakauliza na wakajibiwa maswali yao. Na nikukumbushe tu kwamba Zari yuko Bongo hapa, kwa hiyo mashabiki walikuwa na maswali mengi sana, ikiwemo kutaka kufahamu kama Wema atakuwa tayari kwenda kumsalimia Zari iwapo atapata nafasi. Umeona, so ni miongoni tu mwa maswali ambayo mashabiki wameuliza. Na kuna shabiki ambaye alipita na kuuliza, ukipewa nafasi ya kwenda kumsalimia Zari utaenda? Ambapo Wema Sepetu alijibu kwa kuandika, sioni kama kuna tatizo lolote na salam, so far yuko tayari, kama anapata nafasi hiyo basi atakwenda kwa sababu hana tatizo. So mwingine akauliza, who are you dating? Ambapo Wema akasema, a very wonderful human being blessed with a beautiful soul, a character so amazing I could go on and on. So far Wema Sepetu amethibitisha kwamba yuko kwenye mahusiano, lakini hajamtaja ni nani ambaye yuko naye kwenye mahusiano. So kuna shabiki mwingine naye akapita na kuuliza, are you currently in a serious committed relationship, kwamba uko kwenye mahusiano serious kabisa. Wema akasema yes I am baby and very happy, kusema kwamba anayafurahia mahusiano yake. Lakini pia kuna mwingine alipita na kuandika, ikitokea umealikwa kwa Nasib, kuna party ya kumkaribisha Zari na watoto utaenda? Ambapo Wema alisema kama sina majukumu kikazi, why not, after all I hear one part pambe sana. Ushasoma na kuweka emoji ya kucheka. So far kuna mwingine akamwomba Wema, mwalike Zari kwenye kipindi chako please. Wema akasema kwamba akikubali why not, kwamba akikubali niko tayari mimi kumwalika na tukafanya kipindi pamoja. Ushasoma iko hivyo. Ni maswali ambayo Wema Sepetu ameyajibu baada ya mashabiki kuuliza au kutaka kufahamu juu ya haya ambayo wameuliza hapo. Na kipi ni dropishie then nimetapita nacho, na unafikiri itakuwaje kama Wema Sepetu akimfanyia interview Zari the Boss Lady kwenye kipindi chake, itakuwaje yani? Dropika hapo then nimetapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MC Mr. Storyteller, go by the name Rama. Enjoy.